Na mtazamaji, mie ni wenu Swale na hii ni Citizen Extra awamu ya Kiswahili, ambapo tutakuwa nawe kuanzia sasa hadi hapo majira ya saa 7 mchana wa leo. Studioni ni naye mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Charles Kipkulei, na pia leo hii tutakuwa na taarifa za waandishi wetu kutoka sehemu mbalimbali, tukiangazia haswa haswa mabadiliko ya sheria za uchaguzi, ambapo makundi ya kijamii yanaendelea kutoa maoni yao katika ukumbi wa County Hall hapa Nairobi, na pia kuhusu mgomo wa wauguzi ambao umeingia mwezi wake wa 4 ukiendelea kuharibu ama kuchafua zaidi masuala ya afya katika hospitali za umma. Moja kwa moja mtazamaji, tunaelekea katika sehemu ya County Hall hapa Nairobi, ambapo tunaungana na mwandishi wetu kuhusu mabadiliko ya kura za wawaniaji wa uchaguzi, ambapo makundi mbalimbali ya kijamii yanatoa maoni yao.
Utakaa pale au watakupatia nafasi. Asante. Tutakupa dakika 5. Ni vizuri utujulishe we ni nani na unawakilisha group gani, alafu tuendelee. Asante.
Webuye East, na wakilisha wakina mama. Mimi kwa majina naitwa Ebi Nanjala Wangatia from Webuye East, Bungoma County. Nasimamia wamama wa kanisa. Nimekuja hapa kusema neno moja kuhusu mambo ile nimesikia kwa redio. Hakuna mtu ameniita. Mimi ni mama ile nasikisanga redio, na redio ya Bungoma ni West FM. Imeniambia ya kwamba kuna mtu ile aliharibu mambo ya 34, fomu ya 34. Mimi kama mama mzazi natoa amri from God, mwenye ako na mambo kama hayo afungwe Kenya miaka 5 bila karama yoyote. Ya pili naongezea ya kwamba mambo ya kura, computer is not a human being. Hata Yesu ile mimi naomba akikuja hapa kupikia watu kura au returning officer, lazima mmoja atapita kura, mwingine ataanguka kura. Katiba hilo mmeandika, please please continue with that katiba with Jesus Christ. Na Mungu wa neema arehemu Kenya, tukae na peace, love and unity. Nikimalizia, Chebukati ni Mluya. That is my child. Tumbu inayesaa mlemavu ndio inayesaa mtoto wetu. Chebukati ni Mluya, na shangaa na Waluya wenzangu. Kama Mungu angejua singesaliwa Uluya. Abaluya mnataka kuua mtu wenyu every day, every now, every night. Na kuna
Na moja kwa moja sasa tunaelekea huko Mombasa, ambapo mgomo wa wauguzi umekuwa ukiendelea na kulikuwa na maandamano katika mji huo.
Naam, shukran sana Swale. Kwa sasa niko nje ya hospitali kuu ya kanda ya Pwani almaarufu kama kwa kama dakika mbili hizo, kama unasikia sauti kwa mbali, ni mgomo wa wauguzi bila shaka, na maandamano hayo yameanza kuanza, na moja kwa moja itakuwa najiunga na mwenyekiti wa kitaifa wa wauguzi atueleze, je, haya maandamano haya yao ni vipi, na vile vile kwamba waziri wa afya Mailu alisema mgomo huu wa wauguzi si halali. Na bwana mwenyekiti, pengine kama unaweza kutueleza hisia zako kuhusiana na yale matamshi ya waziri wa afya Cleopas Mailu ni vipi? Amesema kwamba huu mgomo wenu si halali.
Okay, ni jambo la kusikitisha kwa sababu imechukua mahakama muda wa siku 100 kuja kusema mgomo uko ambao mgomo si halali. Ningependa ieleweke ya kwamba na Dr. Cleopa Mailu aelewe ya kwamba sisi hatukukubaliana na ule uamuzi wa Mahakama. Sisi tulienda kotini tukafanya appeal, tukakata rufaa katika ile ruling, ambapo tukikata rufaa ni kumaanisha ya kwamba ile ruling imekuwa stayed mpaka tusikilizwe katika mahakama ya rufaa.
Je, mnahisi kwamba matakwa yenu hayajashughulikiwa vilivyo, hasa ukiangalia kwamba kumekuwa na masuala ya kampeni na siasa na kutakuwa na uchaguzi tarehe 26 Oktoba?
Ni jambo la kusikitisha pia kwa sababu masuala ya wauguzi hayajashughulikiwa kwa ule umuhimu faao. Wauguzi wamekuwa katika huu mgomo kutoka mwezi wa 6. Huu ni mwezi wa 4 saa hii unaelekea kuisha. Tunaomba serikali ya kwamba wauguzi, viongozi tumekuwa tayari, lakini imefika mahali wamefunga mlango, hakuna yule anatuongelesha. Basi ni vipi wauguzi watarudi kasi namna gani kama hatuwaiti katika ile meza tujaribu kusuluhisha huu mgomo?
Na kumalizia, haya maandamano yenu yameanza hapa na mtaelekea mpaka wapi na mtachukua hatua ipi?
Leo tuko hapa Mombasa kuungana na wauguzi katika kaunti mbalimbali, kaunti ya Kwale, Kilifi, Mombasa, kaunti ya Tana River. Wako hapa wanafanya maandamano kuelekea kwa ofisi ya gavana ambaye ni Mheshimiwa Ali Hassan Joho, ili hata yeye atoe ujumbe, atoe taarifa ya msimamo wake kuhusu huu mkataba wa CBA ambao umefanya wauguzi wakuwe katika mgomo zaidi ya miezi 4.
Asante sana mwenyekiti. Na Mswale huyo alikuwa ni mwenyekiti wa chama cha kitaifa cha wauguzi kama anajulikana kama Josephat Ngwashi. Bila shaka amezungumzia ile swala la hapo jana ambapo waziri wa afya Cleopas Mailu alikuwa amesema kwamba mgomo wao si halali. Hata hivyo amesema kwamba wao wana taarifa kutoka kwa mahakama na wanaruhusa kwamba mgomo huu umeweza kuruhusiwa na umejuisha wauguzi mbalimbali kutoka eneo hili la pwani nzima, na vile vile kuna baadhi wametoka maeneo ya Embu na vile vile kuna baadhi wametoka Machakos na Kitui. Kufikia hapo swali na kurudisha kwako studio.
Naam, moja kwa moja sasa tunaelekea katika eneo la uwanja wa Jamhuri Showground hapa Nairobi, ambapo maonyesho ya kilimo yameweza kufunguliwa hii leo. Tunaungana na mwandishi wetu Dennis Otieno.
Naam, Babu, asante sana. Maonyesho ya kilimo ya kimataifa ya Nairobi yameanza rasmi hapa katika uwanja wa Jamhuri, na muda mchache tu hivi tumepata kuona kuwa Rais Uhuru Kenyatta amepata kuwasili hapa hivi ili kufungua rasmi maonyesho haya. Na katika maonyesho ya mwaka huu tunaona kwamba zaidi ya wafanyabiashara na wakulima na wakulima na wengineo zaidi ya 300 wamepata kushiriki katika maonyesho haya, wengi wakiwa wametoka humu nchini na wengine wakiwa wametoka ugenini, nchi kama nchi za Uchina, nchi za Pakistan, India, nchi za Ureno, wote wamepata kushiriki katika maonyesho haya na watapata kuonyesha teknolojia mbalimbali za kilimo na mbinu za kisasa za kilimo ambazo zimepata kubuniwa katika miaka miwili iliyopita. Pia tutapata kuona kuwa kuna baadhi ya wanasayansi au kampuni ambazo zimepata kubuni mimea ambayo inatumia mimea ambayo imeboreshwa katika njia ya kisayansi hapa hapa katika maonyesho ya kilimo ya kimataifa ambayo ya Nairobi ambayo imepata kunoa nanga rasmi hii leo. Maonyesho haya yalianza Jumatatu wiki hii, na tumepata kuona kuwa wengi wa wale ambao wamepata kuja katika maonyesho ya mwaka huu ni wanafunzi, hasa wanafunzi wa chuo mbalimbali humu nchini, ikiwemo chuo za upili na vile vile chuo za msingi hapa nchini. Tutapata kutembelea wafanyabiashara pamoja na viwanda mbalimbali ambazo zimepata kutia nanga hapa ili tuone ni mbinu zipi na teknolojia zipi ambazo wamepata kuonyesha katika mwaka huu. Swali.
Huyo ni Dennis Otieno kutoka maonyesho ya kilimo ya Nairobi ambayo yameanza rasmi hii leo. Studioni kama nilivyokuelezea ninaye Charles Kipkulei ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Karibu tena kwenye studio na tuzungumze kuhusu mabadiliko ya sheria za uchaguzi. Unafikiri sheria hizi zinafaa kwa wakati huu?
Asante sana Babu. Naona kwamba kwa mtazamo wangu ni vizuri kubadilisha sheria endapo tunaona ya kwamba kuna ule nafasi ya kuimprove sheria ambazo tuko nazo katika nchi yetu. Kwa hivyo sioni ubaya sheria hizi zikibadilishwa, lakini jambo ambalo linafaa kufanyika ni kwamba tubadilishe tukiwa na nia ya kufanya ile kuiboresha sheria zetu, ili tusiangalie tu uchaguzi wa Oktoba 26, lakini tuseme pia watoto wetu na zile vizazi ambazo zinakuja watatumia hii sheria pia kufanya uchaguzi wao.
Unafikiri kwa nini NASA wanalialia sana kuhusu mabadiliko haya kwamba yamefanywa na Jubilee, wao hawakushiriki, hawakuhusishwa?
Ni jambo la kusikitisha kwa maana mahali ambapo tuko katika kama nchi wakati huu ni ile ambapo uchaguzi umefanya Wakenya wawe na ile wamegawanyika sana, hadi inafika wakati ambapo bunge ambalo linafaa kupitisha sheria ambazo zinafaa kuwa na manufaa kwa Wakenya wote, tunasema ya kwamba hii ni ajenda ya Jubilee ama ni ajenda ya mrengo huu mrengo ule, lakini kile ambacho kimekosekana ni kuangalia ule mrengo ambao unaitwa Kenya. Kwa hivyo si vizuri kwamba wamesusia kwenda katika zile komiti na pia hata kuwa wale members wa komiti zile. Kwa hivyo ni ombi langu na naomba kwamba kama ikifika wakati ambapo sheria hizi, ile ripoti ya kamati itapelekwa bungeni, wabunge kutoka chama zote, vyama vyote ambavyo ziko bungeni waje na waseme ya kwamba hatukubaliani katika kipengee hii na tungependa kubadilisha hivi, ili pia hao waweze kuongeza sauti yao katika jambo hili, lakini ile ya kusema tunasusia sio vizuri.
Lakini wanasema kwamba wanasusia, lakini tunawaona wanaingia bungeni, wanaingia katika bunge la seneti.
Kwa sasa hata ni jambo la kufurahisha. Kwa sasa naona ya kwamba mwanzo tulikuwa tunasema ya kwamba tumesikia kwamba chama cha NASA watasusia mabadiliko, ile process yote ya kufanya mabadiliko ya hii sheria, lakini kitambo kidogo tuliona walisema tutasusia bunge, lakini wameenda. Kwa hivyo ninatumai kwamba ikifika pia wakati huo hawatasusia, watafika bungeni na ili waweze kuongeza mtazamo wao na waweze pia kubadilisha hizi sheria, lakini tuangalie tufanye sheria ambayo itanufaa Wakenya. Kwa hivyo sidhani watasusia sana, bungeni watapatikana.
Itabidi warudi kwa sababu hawana njia nyingine ya kujitoa.
Bana, hiyo ni kazi yao, lazima wafanye.
Na unafikiri sasa huku kusema kwamba kususia ama ni maneno tu ya kujipiga kifua kisiasa, lakini kusema kweli wanajua kwamba sheria inaweza ikawabana mahali fulani iwapo hawatahudhuria vikao vya bunge.
Wajua Swale, sheria iko zile sheria za bunge zinasema kwamba mbunge akikosa kuhudhuria bunge mara 8 ambazo zinafuatana anapoteza kiti chake. Kwa hivyo unaona wabunge wengi wanaenda pale, wanachukua kadi, wanaweka ndani na wanatoka na wanaenda zao. Kwa hivyo haitaonekana ni kwamba wanachukua wanalipa mishahara, wanachukua marupurupu makubwa sana, lakini hawafanyi kazi ambayo wanafaa kufanya. Ile jambo ambalo tunafaa kuona kwamba wakati huu ambapo tuko katika ile hali msisimko wa kisiasa wa kufanya uchaguzi, marudio ya uchaguzi, ni kama ile ambayo kimombo common sense imepotelea watu wengi. Ni kama tunaangalia kwamba bunge ili ifanye kazi yake inafanya ikitegemea ikitilia maanani mambo ya kura, lakini inafaa ifanye kazi yake bila kuangalia mbele. Kwa hivyo hii kusema tunafanya ile hostage kazi za bunge kwa sababu za siasa ambazo zinatupita sio vizuri.
Kwa hiyo ushauri wako ni kwamba badala ya kuwadanganya wananchi hawa wabunge wa NASA wanafaa warudi tu bungeni kwa sababu wanakula mshahara wa bure bila kufanya.
Yeah, wanafaa wafanye kazi yao, na katiba imesema kazi ya mbunge ni kupitisha sheria, kuwakilisha watu wake na pia kutoa ile ambayo inaitwa oversight katika functions za serikali.
Na haya makundi ya kijamii kuhusu mabadiliko ya sheria za uchaguzi yanayoendelea katika County Hall, unafikiri yana mchango wowote, yatasaidia kivyovyote katika sheria hizi?
Kwanza swali, ukitizama katiba yetu katika ile kipengee cha 118 kuna ile ambayo inaitwa public participation. Inasema ya kwamba mambo yote ambayo bunge inafanya lazima itoe nafasi kwa Wakenya wengine na pia zile vikundi vya kijamii kutoa maoni yao. Kwa hivyo ni vizuri, na hiyo komiti imefanya kulingana na sheria. Hiyo ni ile inaitwa condition of law. Kwa hivyo ni vizuri, na haya mambo ambayo Wakenya wanaenda kupatiana pale ni ya muhimu sana. Tumemwona hata mama ameongea hapo akasema, mimi nimetoka sijatumwa, nimesikia mambo haya katika redio na nimekuja hapa kutoa Yale maoni yangu ni vizuri, kwa maana nguvu zote ambazo wabunge wako nazo ni zile zinaitwa donated powers, wamepewa ku-exercise kwa niaba ya raia, lakini yule ambayo ni mwenye hiyo nguvu ambayo inaitwa the sovereign will ni mwananchi, na ni vizuri na kulingana na katiba apewe nafasi ili pia yeye asikike.
Ni mwananchi. Asante Charles Kipkulei, mchanganuzi wangu wa masuala ya kisiasa. Tutaendelea kuzungumza nawe kuhusu masuala mengine mbalimbali, lakini kwa sasa tunapata mapumziko machache kutoka upande wa pili wa studio.